Elezea Infinix Hot 40 Pro. Infinix Hot 40 Pro. Hii hapa ilikuwa released December 2023 na ina RAM 4 au RAM 8 na storage zipo 128 kwa 256. Ya, kwa upande wa simu hii hapa kwanza ni full box. Ikiwa full box inakuwa ndani yake ina cover ambalo ni transparent, earphone, inakuwa ina charger ya simu, complete set, box la kwa complete namna hii. Halafu kwenye sekta ya kamera, kamera yake ina 108 megapixel. Selfie camera ni 32 megapixel. Inachukua video ambazo ziko very quality. Unaweza ukaona picha yake, mfano picha hizo ya ni simu ambayo inakuwa very quality namna hiyo. Sekta ya full box, full box ukifungua box lake unaweza ukaona lina vitu ndani vimejipangilia namna hiyo, na pia simu hii ni very quality sana kwenye sekta ya shape. Hii hapa imemade up by the glass kwa mbele, alafu plastic kwa nyuma, alafu dual sim card inatumia line mbili, alafu kwenye sekta ya inchi ni 6.76 inch, inchi 6.76. Storage nani kwenye sekta ya video resolution ni 720 times 2460 pixel. Kwenye sekta ya video nayo inachukua 30 frame rates per second, yani 30 FPS, 30 FPS. Security ina fingerprint kwenye upande eneo la kuwashia hapa kwa pembeni, eneo la kuwasha simu ndio hapo hapo ina fingerprint. Alafu pia kwenye sekta ya unlock unaweza uka unlock pia kwa kutumia uso. Jambo lingine ni processor. Processor yake ni G99, Helio G99. Jambo jingine ni Android. Android version yake ni 13. Alafu pia kwenye CPU ni ina uwezo mkubwa sana ambao ina refresh rate ya 90 G 90 Hz, yani uwezo wa kufungua vitu bila kurudi nyuma au kwenda mbele au kustack ni 90 Hz. Alafu jambo jingine ni kwamba betri yake ina 5000 milliamperes. Betri yake ilivyo na 5000 milliamperes inachajishwa kwa muda wa dakika 45 tu inakuwa imejaa kwa chaja yake ambayo ina 33 watts, 33 watts. Ikichajishwa inaweza kukaa siku moja, siku mbili, ina depend na matumizi. Kitu kingine ambacho unaweza kaongea ni kwamba uzito wake ni 119 gram. Alafu pia ina line mbili, unaweza ukaweka pia micro SD. Jambo jingine ni kwamba kwenye kamera zake zimekaa kama macho matatu kama unavyoona hapo. Na pia kwenye sekta ya ina Wi-Fi, ina FM radio, ina Bluetooth na pia ina USB ambayo ni Type C. Simu hii hapa unaweza kuona ilivyo, ina kamera 108 megapixel. Ni kamera ambayo ina uwezo mkubwa sana, unaweza kuona picha zake kama nilivyokuonyesha mwanzoni. Na pia hii simu kama hii, wewe kujua original na fake, jambo la kwanza unatakiwa uwe una testi mbalimbali. Testi namba moja ni uzito wa simu. Simu ikishakuwa nyepesi sana, tunatumia mizani kama hii kupima uzito wa simu. Simu hii ina uzito wa 199 gram. Kwa hiyo ikiwa imezidi au imepungua, ina wepesi zaidi hapo inakuwa ni fake. Jambo la pili ni kamera. Kamera yake ni 108 megapixel. Kwa hiyo inaweza ikawa imewekwa 40 au 15 megapixel, inabanduliwa kamera inawekwa nyingine. Kwa hiyo inaonyesha kuwa ni simu fake. Jambo la tatu ni model number ya Infinix. Lazima iwe ina model number ya Infinix husika. Infinix ndio ameproduce hii simu. Kwa hiyo model number ya simu hii hapa ni X6837, X6837. Na pia kwenye sekta ya screen inch lazima iwe 6.79 kama nilivyowaeleza. Alafu full box sealed inakuwa inatakiwa imepangiliwa mfumo kama nilivyoonyesha mwanzoni. Alafu pia ili upate simu original unaweza ukatucheck ya tunapatikana Kariakoo China Plaza floor ya pili ofisi namba 263 Wijo Electronics, na pia UDSM branch at Mabibo Hostel Gate. Alafu tunafanya free delivery mikoa yote Tanzania. Tuna branches na mawakala mikoa yote Tanzania. Namba zetu zinaishia 888 777, unaweza ukatucheki hapo chini. Na pia kwa upande wa bei zipo, bei ya jumla ipo, bei ya rejareja, maana tunauza jumla rejareja. Alafu pia kuna nusu bei off, alafu kuna 10% off. Endapo mtu ulishachukua laptop kwetu unapata 10% off. Yaani Wijo Electronics tunadili na uuzaji wa laptop aina zote, simu aina zote pamoja na electronic items.
Ya, unaweza ukafika kwetu au ukapiga simu hizo hapo tukakutumia. Ukiwa mkoa wote ule tunatuma bure, na pia malipo ni baada ya kupokea mzigo wako. Karibu sana Wijo Electronics ili iweze kukusaidia. Alafu unatakiwa uweze kupata information nyingine mbalimbali. Mfano simu inasumbua, laptop inasumbua, kuna clip ambazo nimetuma hapa chini, namna ya kuweka password, kuondoa password, kuondoa vitu mbalimbali nimeviweka hapa chini. Hizi link hapa chini zinaweza zikakusaidia ili kusolve mambo haya. Alafu subscribe, like and share video hii ili uweze kupata product na maelezo mengine ya simu nyingine zote pamoja na laptop pamoja na electronic item. Welcome so much Wijo Electronics.